Rajabu Nduku Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Ni kweli ipo katika kipindi fulani, kipindi kifupi kilichopita kumejitokeza vitu vingi ambavyo vinaonyesha mmomonyoko wa maadili. Wakati tunapoenda kuwachukua vijana katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa ajili ya kuja kuwafundisha maadili, huwa tuna vigezo vyetu vya kuchukua vijana, na mara nyingi tunachukua vijana wenye nidhamu nzuri kutoka katika maeneo, kwa sababu vijana hawa wanakuja kuandaliwa kuja baadaye kuitumikia Tanzania, kuwa ni walinzi wa Tanzania. Vijana hawa ndio watakuja kufanya kazi katika viwanda, watakuja kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni vijana ambao wanatakiwa tuwalee vizuri. Sasa yapo malezi ambayo sisi tunawalea, tuna syllabus. Tunawafundisha uzalendo. Kwanza waipende nchi yao, waipende Tanzania, waishi na kuamini kwamba hawako tayari, hawako hapa kwa ajili ya kuitumikia nchi yoyote zaidi ya Tanzania, zaidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo tunalifanya. Lipo katika mitaala yetu na tunalifanya kwa bidii zote. Kwa hiyo maadili sisi tunayafundisha kwa kiwango cha juu, lakini maadili, neno maadili ni neno ni kufundisha maadili ni mtambuka. Sio swala la JKT peke yake. Tunapokea vijana wa zaidi ya kuanzia miaka 16 na kuendelea. Kijana huyu ametoka katika familia, kijana huyu amekwenda shule, ameishi kwenye jamii. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa natoa wito tu kwamba vikundi vyote, watu wote tunaohusika na malezi ya vijana hawa, tukianzia katika familia, katika level ya familia, mashuleni, walimu, viongozi wa dini, tuwe na kauli moja kwamba kuhakikisha kwamba tuone kwamba kwanza tulione tatizo kwamba lipo tatizo la maadili, mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuungane kuhakikisha kwamba vijana wetu wanarudi katika maadili yaliyo sahihi. Ni kundi dogo sana linakuja National Service, tunajitahidi tunawafundisha, lakini vijana wengi zaidi wanabaki nje, wanabaki mitaani. Kwa hiyo nani atawafundisha? Kwa sababu hao watakuwa sasa tayari Jeshi la Kujenga Taifa. Waliofika jeshi hapa, mmeona hapa, waliomaliza mafunzo leo ni vijana wa kidadi 500 tu, lakini kuna vijana wengi sana hata katika mkoa huu peke yake wa Mara peke yake. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kama jamii, wazazi, wanasiasa, viongozi wa dini, wote tupige kelele kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawarudisha katika maadili sahihi. Matumizi yoyote ya madawa ya kulevya, ulevi wa aina yoyote, lakini ulevi ule wa madawa ya kulevya. Nadhani katika nikizungumzia madawa ya kulevya Tanzania, madawa ya kulevya yanaanzia kwenye mirungi, yote ni madawa ya kulevya. Kuvuta bangi ni madawa ya kulevya. Yanatofautiana tu level. Kuna heroin, kuna cocaine, yote ni madawa ya kulevya. Lakini tunazungumzia ambayo yanapatikana kirahisi kwenye jamii. Bangi ni madawa ya kulevya, lakini upatikanaji wake ni tofauti na upatikanaji wa cocaine au heroin. Kwa hiyo tunaamini bangi inapatikana kirahisi zaidi kwenye jamii. Ndio maana tunaisisitiza zaidi katika vijana wetu kwamba wasijihusishe na utumiaji wa bangi. Na kiuhalisia, kwa sababu ni katazo katika mafunzo yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa, kijana yoyote akikamatwa au akithibitika kwamba anatumia bangi katika Jeshi la Kujenga Taifa, huwa tunamsitishia mkataba wake, kwa sababu amekwenda kinyume na mafunzo yetu tunayofundisha.
Hii leo tupo hapa 822 kikosi cha jeshi kwa ajili ya kuhitimisha shughuli za ufungaji wa mafunzo hayo kama itakupendeza. Afande Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, vijana wa kujitolea Operation General Venance Mabeyo 2022 2023 ambao wamepata mafunzo ya awali ya kijeshi hapa 822 kikosi cha jeshi Rwamkoma, wanawawakilisha vijana wenzao wa kujitolea Operation General Venance Mabeyo ambao wamefanya mafunzo kama haya katika vikosi vingine vya Jeshi la Kujenga Taifa. Wanawakilisha kwa kula kiapo cha utii mbele yako na kuona baadhi ya mambo mbalimbali Ambayo yamefundishwa kwa muda wa majuma 16 na jinsi walivyoiva kama ambavyo tumejionea. Kwa maana hiyo basi, naomba nikuhakikishie wewe mgeni rasmi pamoja na umma ulioko hapa kwamba mambo yote yaliyoonyeshwa na vijana hawa hapa pia yamefanywa na vijana wote waliohitimu mafunzo haya katika vikosi vingine.
2023, ikiwa ni wavulana na wasichana kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania, yalifunguliwa rasmi tarehe 28 mwezi wa 11 2022. Afande mgeni rasmi na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo haya yameendeshwa kwa muda wa wiki 16 ambayo ni sawa na miezi 4, yakiwa na lengo la kuwajengea uzalendo na uwajibikaji kwa taifa lao. Hadi leo wamehitimu, wamefanikiwa kwenye malengo yao ya mafunzo kwa kiwango cha juu kama walivyojionea mwenyewe kwenye gwaride lao na kama walivyokueleza katika risala yao.
Kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kikosi cha 822 KJ Rwamkoma. Mimi kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa na washauri vijana wenzangu, masuala ya kutumia madawa ya kulevya sio jambo zuri ambalo linaweza kupelekea kuathirika kwa afya na linaweza kufanya kupelekea vijana wengi sana kupunguza nguvu ya taifa, hasa katika Jeshi la Kujenga Taifa.
Service Edison Malo aje muone mzazi wake hapa pembeni ya jukwaa.
Hivyo tunashauri vijana wenzetu wangetumia vizuri nguvu zao na afya zao kwa ajili ya nguvu kazi ya taifa.
Service Edison Malo aje amuone mzazi wake pembeni ya jukwaa.
Kuhusiana na swala zima la afya, ni inatokana na vijana wengi kushawishika kwa hali duni ya maisha. Hivyo nawashauri vijana wenzangu kuto kuingia katika vishawishi hivyo na kupelekea kuathirika kwa afya zao. Wangetunza afya kwa ajili ya kujenga taifa zaidi, maana msingi mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa tunaanza kwanza na afya ya kijana.